Hatujakurupuka kumruhusu fighter mtu apigane wakati hali yake mbaya, no. Hii tumekwenda, hizi ni level za kimataifa. Kama unakwenda kwenye level za kimataifa lazima ufate procedure. Boxer wako unamwona mpiganaji wako hayuko fiti, weka pembeni, angalia tuweze kumtibu, twende mbele. Nimependa maamuzi hayo, japo huenda kwa namna moja au nyingine mapokeo yakawa tofauti, lakini niwaambie, tukitaka kukua tusilazimishe vitu. Angepanda angekuwa mgonjwa tungeweza kusema fighter rojo rojo kala rojo. Kwa hiyo ni bora wameahirisha, anakuja akiwa fiti. Huyu hapa nimemwambia asiondoke, yuko fiti. Nimemwambia umekula ugali, umekula maharage, umekula nini, uko vizuri, achague chakula sasa hivi, akae ulingoni awe mzima, sio puu, sio puu, sio puu. Tunataka awe na nguvu yake, asimame. Kwa hiyo mimi nimependa hii. Kiukweli kamisheni ya ngumi mimi napenda niipongeze maamuzi waliochukua, na daktari tumemsikia hapa kazungumza. Kwa hiyo kwa mashabiki wote across Dar es Salaam na viunga vyake, Tanga, najua kuna watu wa Tanga, kuna watu wametoka Morogoro, wametoka Chalinze, wametoka Rufiji hapa, sehemu yote jirani jirani. Ijumaa tunakutana kwenye sikukuu. Na uzuri Ijumaa ni holiday. Yes. Kwa hiyo kama holiday maana tunaanza kuila sikukuu Alhamisi usiku, tunakuja kuamkia Ijumaa hapa, tunakula bata hapa, usiku tunaona mpambano wetu. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule, na nitamuomba Vunja Bei. Nitamuomba Vunja Bei, mbali na kuwa na kosta kwa wanachuo, atuongezee kosta tano. Kosta tano iende Temeke, nyingine iende Kigamboni, nyingine iende ndugu zetu wa Bahari Beach huku. Ziwe na kosta, kwa sababu mtu mwingine anasema bwana nitachelewa, basi linaenda tano. Wewe mwakilishi wa Vunja Bei atuongezee basi tano, ziwe 15, ziende katika wilaya hizi hapa. Zinatule Mburahati tusiwasahau. Na wanapenda kupiga na Mburahati. Zinakuja, zinawaleta na zitaturudisha. Na level seat kama ilivyokuwa mwanzo, watu wa chuo walitupongeza sana. Walisema level seat tumeenjoy, lakini sasa hivi nataka iwe VVIP treatment zaidi. Yaani wanakuja ki VVIP, gari inakufuata inakurudisha, unaangalia mpambano unaondoka. Na nimewambia A list ipo. Wale wasanii mnaona pale ni wakubwa, hatuna wasanii wakubwa zaidi yao. Wanaongezeka wengine ambao tutaongeza nguvu ya hii, nguvu hiyo, nguvu ya hii, nguvu ya hii, lakini wasanii A list nimeona pale Alikiba na kanyongoneza kichwa. Kanongoneza Alikiba akamwambia Mwijaku nilivyoenda pale wewe hujajua tu. Nimetamani mchezo wa ngumi, nikamwambia mfalme unataka kuingia kwenye ngumi. Unataka kuingia kwenye ngumi, unataka kuingia kwenye ngumi wanyoshe zaidi. Nikamwambia ni kwenye muziki nishavuruga. Nimeona kwa vitasa vinarusha naweza nikarusha. Nikamwambia karibu, onana na Mafia Boxing, onana na commission ya ngumi wa kuelekeze vigezo na masharti vya kufuata. Kwa hiyo nikwambie wasanii tutakuwa nao, na kama kutakuwa na msanii pia anataka kuni challenge. Maana yake wengine wakiwa mikoani kwa kaenda Mwanza anaongea ongea. Kama anataka kuni challenge aje pale. Tushindane kwa mdomo, aje pale kuni challenge. Nimemwambia Kasipul, mkurugenzi kaniambia namkatia tiketi ya ndege anakuja, nataka niwe fight ya mapema sana 12 kasoro. Fight ya mapema. Raundi zangu 4 tu naomba na Kasipuli. Raundi 4 tu. Kwa sababu tunachukuliana poa, kuna watu wanakaa wananichukulia poa, wanaona tumbo hilo hichi, nataka niwaonyeshe. Kwa hiyo naomba raundi zangu 4. Kwa hiyo mimi mwenyewe Ijumaa.
Na pia kwa sababu Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo amesema pia wenye miili mikubwa, miili yenu mnayotumiaje kwenye hii jukwaa sasa muitumie.
Ndio vizuri, maana ukipiga unakutana na mafuta pwako. Ukija kukutana na mafuta pwako, mimi naomba Kasipuli mkatie tiketi ya ndege mapema. Ijumaa mimi nianze kufanya mambo yangu. Ndugu zangu ni karibuni, sisi kama Vunja Bei na Mafia Boxing tunasema hii sio ya kukosa, ni sikukuu ya mapigano ya kisasi. Tunakwenda kulipa kisasi kwa hali ya juu. Mnajua ndugu yetu alichomfanya. Nakwambia tunakwenda kukupiga kweli kweli my brother. Tutakukunguta kweli. Thank you, man, thank you. I appreciate it. Tunakwenda kumpiga kweli kweli. Hapa nimempangua kitu, tutakwenda kumpiga kipigo kibaya. Maana sasa hivi hana changamoto yote, daktari kampima kaona mzima. Na sasa hivi anakula chakula cha kwao. Maana hawezi kupata food poison, chakula cha kwao tu kinapikwa. Kwa hiyo hawezi kupata food poison. Tunakutana Ijumaa mapema. Waluguru wanasema chikuli nanga nyanga anywe au Waluguru. Maana yake mapema sana tutakutana uwanjani ndugu zangu. Nimemaliza kutoka Vunja Bei, kutoka Mafia Boxing.
Asante kutoka Mafia Boxing. Sasa tumpishe pia Ngigo Nduguke.
Mzalamu.
Baada ya hapo Azam utashukuru baadaye.
Huyu apigane huyu. Mzalamu pigana wewe bwana.
Kiboko Nyani Mkela Ngigo Nduguke, yale maneno yako ulikuwa unaniambia sasa pembeni ni wamwage hapa. Karibu sana.
Bwana, mimi niseme tu upele umempata mwenye kucha, lakini ukiwa konda ujue kurudisha chenji na vituo, na ukiuza samaki wajue majina.
Ndio.
Mafia Boxing Promotion hawakukurupuka kwenye hili jambo. Mzalamu kalonga dinzeru dipa dififi dipa dipa dipile. Ubozo ngili misi daba kilo daba. Unajua ngili meno yako nje ndivyo alivyoumbwa. Kacheka umjui kanuna umjui. Na ndimu ikikaa sana inaitwa siki. Game limepozwa kwanza. Whoop! Ndimu ile ikikaa sana inaitwa siki. Kwa hiyo Ijumaa hapo mwanangu ndo umekuwa siki tena, mkolo wa nyani kibwa mkia nyani anakaa shamba. Kanga tapata ule mkia wake ndo. Na usimsusie shamba nguruwe.
Atamaliza miogo yote. Daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti. Mwijaku huyo. Kaja nimempokea kazini mimi. Sasa hivi ujanja ujanja anakula mchele. Lakini kikubwa kwamba Mafia Boxing Promotion wameleta maendeleo makubwa. Hii stage iliyofungwa toka mimi nimeanza kuangalia ngumi, mimi sijui Lelwe Club, DDC, Keko, haijawahi kutokea Tanzania nzima. Sifa ya mpiga mcheza ngoma mpige makofi, atasimamia kucha anaumia, lakini atatolea staili mpya. Huyu mtoto mbaya Zayumba, saluti. Japokuwa Mdigo, unajua sio Wazalamu na Wadigo tuna bato. Mdigo mzigo haubebeki, na yeye anasema Mzalamu mwanaharamu, lakini kwa hapa mimi saluti. Maana kila ukija wewe umulile sasa umemuoa kijana. Maziwa yamesimama, watu wakikaa barazani, nyie mnafanya nini hapa? Ukumbi hauchoshi.
Ndio.
Unamnunia nani? Maisha umeyakosea mwenyewe.
Kabisa.
Tatizo sio kuamka mapema, unakwenda wapi?
Anaitwa Mbwiga Mguke.
Mbwiga Mbuguke, asante sana. Fupi time imeisha.
Kashika mama, kashika baba.
Tunamaliza na
Saidizi kamletea soda. Yes, kamletea soda. Sasa is that okay? It's okay. Nimemuuliza hapa. Sija kutoa kisingizio. Yes, my friend, I'm asking your colleagues about that. He's taking soda. Is that okay for him? Because we want him to be physical fit.
Yeah, he's fine.
Is that okay? Okay, tell him in God.
Wonderful soda. Only got too big.
You go fight, eh? Sawa, maana hataki kisingizio Ijumaa. Kijuma tumeshaongeza magari, vunja bei, hataki kisingizio. Amesema yuko fine.
Yes.
Anakunywa soda yuko fine.
Kabisa
Sasa hivi hata tumbo limshike, tunamtaka ulingoni. Hataki ujinga.
na kwa sababu kama ulivyozungumza hapo, chakula cha kwao wenyewe. Kwa hiyo wenyewe, yes.
Wanajipikia wenyewe cha kwao kile.
Yes, kwa hiyo hilo halina kisingizio na fight ipo. So na niseme kitu kimoja, fight ambazo zitaongezwa siku hiyo, Knockout ya Mama season 8 siku ya Ijumaa atacheza Yusko pamoja na Rafael Flavian, lakini pia Gabriel Chola atacheza na Anwar Mlawa, lakini pia Awaz Mazule na Johnson Kiwia.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni addition fight, lakini pia fight nyingine ya mapema sana ya Mwijaku hapa na Kasipu kutoka Nairobi, Kenya.
Na Kasipul. Mkateni tiketi mapema, mkateni tiketi mapema.
Mapema sana atakuwepo hapo.
Maana Kenya wana mdomo sana.
Yes. Baada ya kusema hivyo, niseme shukrani sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa uwepo wenu.
I'll be fighting.